Yes, ujambo mtazamaji wa JAhctive TV na karibu tena katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante kwa kwamba tayari umekwisha kusubscribe channel hii. Asante kwa kwamba unaendelea kushare nasi comment yako na maoni yako katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziandika hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Bana kubwa na la zaidi, comment ya kwako ni muhimu zaidi, endelea kuiandika na sisi tutakuwa tukiitazama na kuizingatia katika taarifa zetu mbalimbali. Lakini kama ambavyo tunafahamu kwamba hapo kesho Young Africans watashuka dimbani katika mchezo wao wa pili wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya National Ahly kutoka kule Misri. Ni kwamba maandalizi yameendelea kwa takriban wiki nzima tangu wawasili jijini Dar es Salaam wakitokea kule Algeria. Young Africans wameendelea kufanya maandalizi ya kina katika kambi yao ya Avic Town Kigamboni pale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wanaendelea kujiweka vyema kuwakabili Al Ahly ambaye ndiye bingwa mtetezi wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa baada tu ya kuwasili na kufanya hayo ambayo tayari wamekwisha kuyafanya ikiwemo mazoezi, ni kwamba tayari kwa 99% kikosi kimekwisha kukamilika kwenda kuwavaa Al Ahly hapo kesho. Lakini kule katika mchezo huo, kocha wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi ametupa maneno na lawama kwa baadhi ya wachezaji ambao kuonyesha mchezo mzuri kule Algeria, sambamba na kocha wa National Ahly akionekana kuidhihaki ama kuweza kuipuuzia klabu ya Young Africans akisema hajawahi kuifuatilia katika mchezo wowote ambao amecheza na hajui ubora wao. Kwa hiyo yeye anaingia kwa ajili ya mchezo wa kesho, wala hataki kusikia kuhusiana na historia ya Young Africans. Katika taarifa ambayo tumeweza kuiona hii leo, makocha wote wawili wakizungumza na vyombo vya habari.
This week we can say we prepare well. We have enough time to, especially to rest the players who last week were in the national team duty.
Tukianza na upande wa Young Africans, kocha Miguel Gamondi wa Young Africans yeye amezungumza mengi, lakini kubwa na la zaidi akielezea pia kile ambacho kilitokea kule Algeria, Young Africans ikicheza dhidi ya klabu Belouizdad.
As I said before, the first game was very difficult for us for the preparation.
Kichwa cha Miguel Gamondi kina wakati mgumu ama kinapaswa kufanya kazi kubwa hapo kesho, unaweza kusema hivyo, kwa sababu upande wa kushoto wa Yanga unapiga hatua 3 mbele na kurudi hatua 10 nyuma.
It's not the same case now, and I'm very happy with the work with the players, and we are ready to play tomorrow this big game for
Joyce Lomalisa Judos ndiye mchezaji aliyecheza vibaya mno katika mechi ya Belouizdad dhidi ya Young Africans kule Algeria, akifuatiwa na Stephane Aziz Ki, na hiki kiwanda watakacho timia Al Ahly kutengeza nafasi nyingi.
young Africans.
Yani kwamba kocha Miguel Gamondi ametanabaisha kwamba Stephane Aziz Ki na Joyce Lomalisa ndio wachezaji ambao walicheza vibaya mno katika mchezo ambao ulipita wa kwanza wa Young Africans wakiwa makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya klabu Belouizdad ya kule Algeria. Pamoja na uwezo mkubwa wa kuchezea mpira na kupokea vyema katika dimba Joyce Lomalisa, lakini kwenye swala la kupiga pasi kwa usahihi kwenye pressure ni changamoto kwa Joyce Lomalisa. Alipoteza pasi 9 kati ya pasi 37 alizopewa na Pestau akaziokoa sana na pamoja na Hani, lakini hakufanikiwa kwa chochote kwenye kuisaidia timu. Stephane Aziz Ki kushambulia hakufanikiwa wala kumpita yeyote. Pasi ndefu alipojaribu kuokoa muda zilifika kati ya 2 mpaka 5 zisizo na madhara. Kwa hiyo hata hivyo, kocha Miguel Gamondi anaendelea kusema ya kwamba hakuisaidia Young Africans Stephane Aziz Ki kwenye kugombania mipira ardhini, alishindwa nusu ya bato yake kati ya mipira 8. Kwa hiyo Pastau na Fondi anaweza kunufaika zaidi na uwezo wa wastani wa kunusa hatari ya Joyce Lomalisa, lakini pia uwezo wake wa wastani wa kuingilia mpira ni changamoto kwa Joyce Lomalisa. Mchango wake mdogo dhidi ya changamoto kubwa ilimpa mzigo mzito Max Mpia Nzengeli kufanya utatu wao katika eneo la mbele kupasuka na kumwacha Pacome pekee katika mchezo. Kwa hiyo hii kocha Miguel Gamondi ameiona na amesema ameshazungumza na wachezaji katika uwanja wa mazoezi juu ya kile ambacho alikifanya kikiwa si rafiki na ambacho kilipelekea basi wao kuweza kupoteza mchezo wao kule Algeria dhidi ya klabu Belouizdad kwa magoli 3-0. Lakini wakati Young Africans wakiwa tayari kamiligado kuingia hapo dimbani kesho kwenda kuwavaa National Ahly, tumeona kampeni mbalimbali zikiendelea. Lakini pia vile ambavyo Young Africans wanajiandaa na msuli, ikiwa ni Baka Day, kwa wananchi watavalia msuli kwa ajili ya kwenda kuipambania timu yao, lakini mashabiki pia kwenda kushangilia wakiwa wamevalia msuli kama ambavyo inaendelea kuhamasishwa. Wakati hayo kijiri, kocha mkuu wa klabu ya National Ahly, kocha Marcel Koller, yeye mwenyewe amezungumza hii leo na waandishi wa habari kuelezea maandalizi ya timu yake na kikosi chake, lakini ameonekana kama kuidhihaki Young Africans ama kutokuizingatia kwa kile ambacho amekijibu. Kocha Marcel Koller alipoulizwa hii leo kuhusu amejiandaa vipi, alipoulizwa kuwa amejiandaa vipi kwenda kumkabili mpinzani, kocha Marcel yeye mwenyewe pia aliweza kujibu kwamba anafikiria kwamba mchezo utakuwa ni mzuri na hawezi kumuelezea mpinzani, licha ya kwamba anakiri kwamba alifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yeye kwanza binafsi hatambui michuano hiyo ya shirikisho kwa sababu hajashiriki, lakini pia hafahamu kuhusiana na historia ya Young Africans kufika hapo kwa sababu alikuwa afuatilie. Kocha Marcel kwa utulivu akajibu kuwa kwanza hajaifuatilia Young Africans, yani hajawafuatilia kwa chochote, hawafahamu kwa chochote, lakini walichokifanya mpaka kufika fainali msimu uliopita wala hafahamu juu ya taarifa hizo wala stori hiyo. Lakini kama Yanga walichokifanya ni historia kwao, yeye kwake sio kitu chochote wala si historia wala haitoshi kuzuia yeye kufanya kile ambacho amejiandaa nacho. Kwa hiyo yeye anasema ni muhimu kiwango cha Yanga kwa sasa ndicho ambacho anazingatia, na ametazama mechi tatu tu za Young Africans mpaka siku ya leo ya mkutano na waandishi wa habari. Kwa hiyo hii inaonekana ya kwamba kocha Marcel ina maana hajawazingatia kabisa Young Africans na anajiamini na kikosi chake kwamba anakwenda kupata ushindi katika mchezo wa hapo kesho. Kwa hiyo mwisho wa yote sisi tunasubiri tuweze kuona katika mchezo huo nani ambaye atapata ushindi na nini ambacho kitajiri katika mtanange huo, licha ya hamasa kubwa ambazo wananchi wanaendelea kuzitoa. Lakini kumbuka mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Waarabu wakapoteza ugenini kule Algeria dhidi ya klabu Belouizdad. Je, mchezo huu wa kesho mambo yatakapo vipi? Wacha tusubiri tuone, na mwisho wa siku basi tutakufahamisha kile ambacho kitajiri katika mtanange huo. Endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali, endelea kuwa nasi katika channel yetu ya JAhctive TV. Kumbuka sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.
This week we can say we prepare well. We have enough time to, especially to rest the player who last week were in the national team duty. As I said before, the first game was very difficult for us for the preparation. It's not the same case now, and I'm very happy with the work with the players, and we are ready to play tomorrow this big game for young Africans. This week we can say we prepare well. We have enough time to, especially to rest the player who last week were in the national team duty. As I said before, the first game was very difficult for us for the preparation. It's not This the same case now, and I'm very happy with the work with the players, and we are ready to play tomorrow this big game for Young Africans.